Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-kafirun. Amma ba'd, maashara almuslimin, yeo ni siku ya juma ambalo ndio juma la mwisho la mwezi wa Shaaban. Halitokuja juma lingine isipokuwa tutakuweko ndani mwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Twamuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala atakabali amali zetu kwa muda wa mwaka mzima tulozifanya, iwe ni zenye kukubaliwa na ni zenye kuridhiwa mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya kupata radhi yake Mola Subhanahu wa Ta'ala. Leo ni tarehe 29. Tutauangalia mwezi wa Shaabani ikiwa ndio mwisho. Mwezi ukionekana kwa uwezo wa Mola Subhanahu wa Ta'ala, insha Allahu Ta'ala, kesho ni Ramadhani kwanza. Na ikiwa hatukuona mwezi, basi kesho itakuwa ni tarehe 30. Na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ndiye aliyetufundisha mpangilio kama huu. Mtume sallallahu alayhi wasallam alituambia kwenye hadithi yake tukufu, sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi fa in ghumma alaykum fa akmilu al-iddata 30. Mtume atuambia fungani kwa kuona mwezi wa Ramadhani, kwa kuandama mwezi wa Ramadhani, na mufungue kwa kuona mwezi, na ndio dalili ya kwamba mwezi wa Ramadhani umemalizika. Lakini ikiwa pangine tarehe 29 hamukuweza kuona mwezi kwa sababu ya mawingu ya mvua ambao kwamba yako, au bila sababu ya mawingu, ni mwezi tu hatukujaliwa kuona, kwa sababu hisabu za mwezi kwa upande wa Kiislamu ni sampuli mbili. Ima huandama mwezi kwa tarehe 29, au ikiwa haukuonekana tarehe 29 hukamilishwa siku 30. Na hii ni tofauti na miezi mingine ambayo miezi mingine huwa ina hesabu nyingine, ina hesabu tatu kwa jumla. Kwa mfano mwezi wa Februari ambao kwamba leo ni tarehe 28, leo ndio mwisho wa mwezi wa Februari, kesho ni tarehe 1. Katika Kiarabu hakuna mwezi 28 katika miezi 12, hakuna hesabu hiyo. Pia kuna baadhi ya miezi huenda baada ya 30 ikawa ni tarehe 31. Kwa hivyo katika mwezi wa mwandamo huwa hakuna tarehe 31 katika miezi ya Kiarabu, ni 29 au ni tarehe 30. Kwa hivyo sisi ikiwa tumeuona mwezi yeo, kesho ndio mwezi kwanza wa Ramadhani, na ikiwa hatukuona kwa uwezo wa Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Jumapili ndio itakuwa mwezi kwanza. Maashara almuslimina, tumekabiliwa na mgeni mtukufu, na mgeni mtukufu si mwingine ni mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwakusanya maswahaba katika mwisho wa juma la Shaabani na akatoa khutba, akawaambia maswahaba, hakika nyinyi mumefinikwa na mwezi mkubwa, mwezi wenye baraka, nao ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mgeni ambaye kwamba ataka kupokelewa, na kawaida ya mgeni ni lazima akongowewe, ni lazima apokewe. Piga mfano kwamba leo umemwalika mheshimiwa yoyote au mgeni yoyote ambao kwamba atakula chakula nyumbani kwako, yatakuwa vipi maandalizi ya nyumba yako? Kuanzia usubuhi, wewe mwenyewe kama baba wa nyumba na walioko nyumbani, wake zako na watoto wako wote watakuwa kwenye pilka pilka ya kutaka kumwandalia mgeni kama huyo na kumpokea mgeni kama huyo kwa mapishi na kila sampuli ya kumkaribisha, ili akiingia ndani mwa nyumba aone raha, asiudhike, aone maandalizi ni ya hali ya juu, amekirimiwa na kuheshimiwa ndani mwa nyumba kama ile. Piga mfano mwingine, wakati una harusi na ndani mwa nyumba kuna maandalizi ya kumpokea bwana harusi ambaye akitoka msikitini atakwenda nyumbani kunywa chai. Vipi nyumba ile itakavyopambwa, itakavyoandaliwa kwa miezi kadhaa, kwa kufanyiwa repair hiki na hiki, kwa sababu tutaraji siku fulani kuna bwana harusi ataingia ndani mwa nyumba kama hii. Nyumba ikiwa ni kupigwa burashi, ipigwe burashi. Ikiwa kuna matatizo ya taa irakibishwe, mifereji irakibishwe, matandiko, kila kitu ndani mwa nyumba kiandaliwe kisawasawa. Na siku ile ambayo ndio siku ya bwana harusi atashukia, siku mbili tatu zile au wiki ile, basi pilka pilka huzidi na maandalizi yakawa ni hali ya juu, kwa sababu bwana harusi ataingia ndani mwa nyumba. Je, mgeni mwenyewe ikiwa ni mgeni wa Mola Subhanahu wa Ta'ala, si mgeni wangu mimi na wewe, ni mgeni wetu sote, lakini aliyomleta mgeni kama huyu ni Mola Subhanahu wa Ta'ala aliyetuumba. Hii ni dhihirisho ya kwamba yataka sisi kama neema kwetu sisi Waislamu kwamba mgeni Ramadhani aingia, tujiandae kwa mapokezi ya kumpokea mgeni kama huyu, kwa mapokezi yenye kuridhisha, mapokezi mema, mapokezi ambayo yatatuongezea thawabu kabla ya kumpokea ule mgeni wenyewe. Tuwe na nia mzuri ya kupambana na yeye, tuwe hali mzuri ya kumpokea mgeni kama huyu. Angalia mifano tulioitoa kwamba maandalizi huwa ni makubwa kwako wewe ambao kwamba watarajia mgeni. Utafua nguo zako, uvae nguo zako safi, usafishe mwili wako kwa kila sampuli ya kuisafisha, uvae mavazi yako yaliyokuwa mazuri, kwa sababu mgeni ataingia. Lakini tujiulize suala, mgeni Ramadhani ahitaji kujengewa nyumba? Ahitaji kusafishiwa nyumba? Mgeni Ramadhani ahitaji kusafishiwa mavazi, kufuliwa na kupigiwa pasi, ama ahitaji kitu gani? Mgeni Ramadhani ahitaji mapishi ya kila aina? Mgeni Ramadhani kitu ambacho kwamba atarajia na ni muhimu kwetu sisi kama jamii ya Kiislamu ambaye twamngojea kwa hamu na ghamu, kusafisha nyoyo zetu. Repair ambayo kwamba tutaifanya ni repair ya nyoyo zetu. Usafi ambao kwamba tutauimarisha ni usafi wa nyoyo zetu. Tukisha kusafisha nyoyo zetu, basi itakuwa mgeni amepokeleka kisawasawa. Na mgeni kama huyu tumpokee kwa mambo ambayo mwenye kutuona naye ni Mola Subhanahu wa Ta'ala, atatuona kwenye hali njema, hali mzuri ambayo ataridhika na sisi. Ni makosa makubwa kitu kiloletwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala tukipokee kwa ndia ambayo kwamba ni chafu, Kwa ndia ambayo kwamba si ya kuridhisha, itakuwa tuna madhambi katika kumpokea mgeni mheshimiwa, mgeni mtukufu. Ni vipi kumpokea kwa machafu? Ni makosa kwa Muislamu kuwa na furaha na furaha zile atakaokuwa nazo zimpatishe madhambi. Furaha za kila mumin ni furaha ambazo kwamba zitampatia thawabu na radhi za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ni vipi utakuwa na furaha ambazo kwamba zitakutia kwenye madhambi? Ni kwamba sisi tutasherehekea kuangalia mwezi kwa namna ambayo kwamba ni ya kimakosa, kwa namna ambayo kwamba ni ya kimunkar. Mola haridhiki na mapokezi kama hayo. Waume kwa wake watoke wende kwenye ufuo wa bahari, waoge kwa nguo ambazo kwamba haziridhishi, kutangamanwe waume kwa wake bila kutunga heshima ya Kiislamu, bila kutunga heshima ya kidini, bila kuzingatia kwamba sisi tuna miko ambayo tumewekewa katika mambo yetu. Ikawa watu watamsahau Mola Subhanahu wa Ta'ala kwamba haya ni makatazo, kwa kisingizio ya kwamba tuna furaha katika kuukurubisha mwezi wa Ramadhani. Tumekwenda mandari, ufuoni, hapa na pale, tuoge waume kwa wake kwa hatia. Kwa nini kufanya hayo? Tuukurubisha mwezi wa Ramadhani. Hayo si makurubisho mema. Hayo ni makurubisho ambayo itakuwa sisi mwanzo wa kuukurubisha mwezi wa Ramadhani, na huku tumeukurubisha kwa maasi, na huku tumeukurubisha mwezi wa Ramadhani ilhali ya kwamba tutaandikiwa madhambi. Badala ya kwamba sisi tumefuta kitabu chetu cha makosa, tuingie mwezi wa Ramadhani tusafishe madhambi yetu. Yeo twaanza kuandika mwanzo wa Ramadhani, twaanza kuandika madhambi mapya. Ni lazima Waislamu wafurahi, washerehekee, waupokee kwa kila mtu kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhani waingia. Usiku wa leo vipi tutakuwa na kesha? Kesha tutakaokuwa nazo zitamridhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ni kesha za swala ya tarawehe ikiwa mwezi umeonekana. Tukifanya namna hiyo, ahlan wa sahla, tutapata thawabu, tumeukurubisha mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa swala tukufu. Tutakesha kusoma Qur'ani, kuanza hizbu, ahlan wa sahla, Mwenyezi Mungu atatupa thawabu kwa sababu tukisoma kitabu chake, na huku tumekesha usiku wa leo kwa sababu ya kusoma Qur'ani, kwa sababu Ramadhani imeshaingia. Lakini na kinyume chake, ikiwa Waislamu watakesha kwa sababu ya mkesha kesho ni Ramadhani, kwa kulewa, kwa kula mogokaa, kwa kula marungi, kwa kuvuta bangi, kwa kunwa tembo, haya itakuwa ni makurubisho ya munkari, yatakuwa ni makurubisho ya maasia ambayo hayamridhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mgeni mtukufu haukurubishwi kwa zitu ambazo kwamba ni za kuudhi na kukirihisha. Huwezi kumkurubisha mgeni ndani mwa nyumba na ikawa ndani takataka tele ndani mwa nyumba, vumbi, uchafu, kwanuka mkoyo, kwanuka choo, harufu mbaya mbaya zimo ndani mwa nyumba. Itaambiwa wewe sasa wataka kuudhi watu ama mkurubisha mtu? Sasa vipi sisi kama vijana wa Kiislamu hususan iwe wao watakesha mkesho wa Ramadhani kwa kunwa tembo, kwa kuvuta bangi, kwa kula mogokaa, kwa kula marungi na mihadarati mbalimbali? Sio kukurubisha mwezi wa Ramadhani. Ni makosa makubwa kupatiliza fursa kama hizi ukidai ni furaha za Ramadhani, ukawa na girlfriend wako, ukaona namna ya kukesha naye ni kukesha kesho ni Ramadhani, ikawa wewe mtafanya masia boyfriend na girlfriend wake kwa sababu ati ni Ramadhani kesho, kwa hivyo yeo ni kesha mpaka che mkafanya zina. Haya ni mambo ambayo kwamba hayafai, na ni kupigilia fali mbovu, na ni kuanda msingi muovu kwamba sisi tumeanda bismillahi na maovu. Yataka tuande na nia mzuri na nia njema ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kutilia nia yale mazuri, hata kama tumefanya makosa miezi 11 iliyopita, kuanzia mfungo kwanza mpaka hii Shabani tumemkosea Mola Subhanahu wa Ta'ala. Huu ni mwezi unaoingia kujipanga kutubia na kurudi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa makosa tuloyatenda.
Mwenyezi Mungu atakabali toba zetu. Mwenyezi Mungu atufutie dhambi zetu, kwa sababu mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kujisafisha. Hakuna mwezi ambao kwamba washinda kwa fadhila katika miezi 12 kama mwezi wa Ramadhani. Hakuna mwezi uliotajwa kwa jina ndani mwa Qur'ani isipokuwa mwezi wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu ametuambia iye, shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran. Haukutaja mfungo kwanza wala mfungo pili wala mwezi mwingine wowote isipokuwa Ramadhani, kwa sababu ya utukufu wake. Ramadhani tumesahilishiwa mambo mingi sana. Miongoni mwa mambo ambayo kwamba tumesahilishiwa ndani mwa Ramadhani ni kwamba sheitani mwenye kutushawishi, mwenye kututia sisi kwenye makosa, sheitani ambaye alomtoa baba yetu Adam ndani mwa pepo, ikawa ndio sababu ya Adam kuletwa duniani, sheitani huwa hana pawa. Mashaitani wote hufungwa wakati wa mapingu kwa ajili Waislamu wasipate kushawishiwa, kwa sababu Waislamu wasipate kushawishiwa na sheitani akawaangamiza, kwa sababu sheitani ni adui yao. Sasa yote ni usahilifu ambao Mwenyezi Mungu ametupa sisi kutusahilishia zile saumu zetu ziwe ni saumu mzuri. Lakini kuna kitu ambacho kwamba hakifungwi, nayo ni nafsi ya mwanadamu. Nafsi yako unayo, ni lazima tupambane na nafsi zetu, tuiweke mbali na maasia, tupambane na nafsi. Wama ubariu nafsi inna nafsa la ammaratun bisui, nafsi ni yenye kuamrisha machafu. Kwa hivyo usiipende nafsi yako ukairidhisha, ukaona huwezi kuiudhi nafsi yako, kwa hivyo litakalo nafsi wewe ukalifuata, itakutosa nafsi yako. Ni lazima tupigane na nafsi zetu, tuate matamanio yetu, tuate mazoea yetu, hata kama tulifanya maasia. Lakini sasa huu si mwezi wa kufanya maasia, kwa sababu ikiwa mtu apoa thawabu nyingi kwa kufanya mema ndani mwa mwezi wa Ramadhani, kadhalika kinyume chake, ukimkosea Mwenyezi Mungu ndani mwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, madhambi yake ni makubwa zaidi kushinda miezi mingine. Yale maasia atakayofanywa ndani mwa Ramadhani ni makubwa zaidi madhambi yake kushinda miezi mingine. Kila kitu kitukufu au mahala matukufu ukifanya makosa huwa ni mara mbili na zaidi ya yale makosa ambayo kwamba utayafanya mahala pengine. Kwa mfano mathalan, kujepa haifai mahala popote kujepa, lakini piga mfano kwamba mtu aende akajepe zile za msikitini, ikiwa ni saa kwa mfano, ikiwa ni spika, ikiwa ni matandiko, ikiwa ni chochote ambacho kwamba ni kitu cha msikiti, uende ukakijepe, madhambi yake ni makubwa zaidi kuliko kujepa ndani mwa nyumba, na kote hakufai kujepwa. Maasi ambayo kwamba utaifanya kwenye ardhi yoyote utapata madhambi, lakini maasi yale ukienda kufanya ndani mwa mji wa Makka na Madina, madhambi yake ni makubwa zaidi. Madhambi kama yale ukienda kuyafanya kwenye jiwe takatifu la Al-Kaaba, basi madhambi yake ni makubwa zaidi, kwa sababu Al-Kaaba ni jiwe takatifu. Kwa hivyo ndani mwa mwezi wa Ramadhani, ndugu Waislamu, tuipindeni, tupambane na nafsi zetu, tuamrishe watu wetu, wake zetu, vijana zetu, ili tuishike Ramadhani na ibada kikamilifu. Tusiwe ni watu ambao kwamba mwezi wa Ramadhani utangia mpaka umalizike na iwe hatukupata chochote cha maana. Ni makosa makubwa mtu ambaye kwamba atangiliwa na Ramadhani na asisamehewe dhambi zake. Ni makosa makubwa Ramadhani ingie mpaka imalizike na hali ya mtu isibadilike. Hali aliyokuwa nao mala mtana ndiyo hali ile ile aliyokuwa nao Ramadhani. Ramadhani ni kisafisho chenye kusafisha nyoyo zetu. Ramadhani ni fagio lenye kutoa uchafu wa madhambi yetu. Ramadhani ni neema ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutunuku neema kama hii. Suala itarudi kwa kila mmoja katika sisi. Je, neema kama hini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuko tayari kuipokea kwa mikono miwili? Ama tuona ni kitu tu cha ada na kawaida na desturi? Ikiwa tutaipokea kikweli, basi tutaipinda kwenye mema na Mwenyezi Mungu atafurahi sana. Na ikiwa Ramadhani tutaipokea tu kama mila na desturi, Bila kujali, Mwenyezi Mungu atakasirika sana. Twamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwezi utakaoingia uwe ni mwezi wenye kutusamehe madhambi yetu. Kumi la kwanza ambao kwamba ni kumi la rahma, Mwenyezi Mungu atufunike na rehma yake. Kumi la pili ambalo kwamba ni kumi la maghfira, Mwenyezi Mungu atupe msamaha wake. Kumi la tatu ambao kwamba ni kumi la kuwatahuri na moto, Mwenyezi Mungu atuweke mbali na moto, kwa sababu yoyote ambaye atawatahuri na moto, huyo ndio mshindi mkubwa. Faman zuhziha anin nari wa udkhila aljanna faqad faza wama alhayatu dunya illa mataul ghurur. Mwenye kuepushwa na moto wa Jahannam na akatiwa peponi, faqad faza, huyo amefaulu. Na kila mmoja atakufaulu, kila mmoja atakushinda, lakini mashindano makubwa. Tukishindana kwa timu za mipira sawa, tukishindana mashindano ya punda sawa, mashindano ya mbio, mashindano ya mashua, mashindano yote yaliyoko duniani ni sawa, tushindane, lakini ni pambo la kidunia. Mashindano makubwa, ala inna sibaqa sibaqu zuhudi wa ma siwa dhalika min sibaqi. Mashindano makubwa ni mashindano ya watu kumcha Mola na kuipa nyongo dunia. Hayo ndio mashindano makubwa ambayo kwamba kila mmoja atakashindane na mwendani wake. Fabidhalika falyatanafasil mutanafisun. Kila mmoja afanye haraka, afanye bidii, mwezi mtukufu wa Ramadhani ungie salama salimini, ilhali ya kwamba nyoyo zetu zimesalimika na madhambi. Wafakana Allahu lima yuhibbuhu wa yarda wa yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.